tztimeonlinetv at the BBT, biggest brand in town. This is the Cash na mimi ni Abdulaziz presenter Kiraka. Hapo zamani Waroma hawakuwa na pesa, bali walitumia chumvi kama mabadilishano ya bidhaa na huduma. Tuachane na hiyo, lakini kutokana na neno chumvi kwa Kiingereza kuitwa salt, hapo ndo tulipata chimbuko la neno salary, yani shughuli zote ambazo zilikuwa zinahusiana na malipo pamoja na mizunguko ya pesa, zile payments zote zilipewa jina la salary, kwa sababu neno chumvi lina neno sal, yani salary ilitokea hapo. So this is the Cash na mimi ni Abdulaziz. Leo tunataka kujua kila shughuli ambayo inahusiana na masuala katika maeneo kama haya ambayo yanatuzunguka. Nataka kujua kila shughuli ambayo inahusiana na masuala ya ukanda wa pwani, mambo yote, mizunguko ya pesa imekaje, lakini bila kusahau mambo kibao, story kama kawaida tunaenda kupiga, lakini bila kusahau the Cash Challenge imekaa poa. Chao, habari saizi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kwa majina,
Naitwa Fatma Doyo, ni mkazi wa Kawe, lakini shughuli zangu nazifanya Kunduchi Pwani.
biashara ambazo zinafanyika huku huwa zinafanyika kwa msimu ama zinafanyika kila wakati?
Ni biashara ambazo zinafanyika kila wakati, lakini sana sana pia ziko kama kwa msimu.
Kwa maana
Kwa maana kwamba kama msimu upepo unakuwa mkali, wavuvi wanakuwa hawapati samaki, wanaenda wanarudi.
ndio
Kwao pia huku tunakuwa wafanya biashara tuna changamoto, tuweze kupata pesa. Kwa sababu kama kule wanapovua na sisi huku tunapata hela, na maana wakirudi, lakini kama hivyo wakiwa hawapati pesa na sisi huku pia biashara zinakuwa pia zinakuwa ngumu, hatuwezi kupata pesa.
zinakuwa ngumu. Biashara ambayo unajihusisha sana ni biashara gani?
Mimi nifanya biashara na uza uji.
Uji kwa maeneo haya. Kwa hiyo uji ambao unauza kwa maeneo haya unapata athari gani kutokana na mabadiliko ya mazingira, labda hali ya hewa imebadilika, samaki wanakuwa wachache? Athari kubwa kabisa ama changamoto kubwa kabisa unaoipata ni kitu gani?
Kukata mtaji, kwa sababu sometimes unakuta wateja, yani wavuvi wote wameenda baharini, wamerudi hawana pesa, na mimi tayari nimesha andaa product yangu ya uji, kwa sababu natengeneza uji wa ngano. Kwa hiyo hauwezi kununulika, ni kitu ambacho hakiwezi kulala kwamba kesho ukilaza afu utakuja utauza tena. Kwa sababu ina asili ya, unajua ngano unachacha. Kwa hiyo ukiwa umebaki haujanyweka basi ndio basi wewe kufanya biashara, maana namwaga kesho tena. Kwa hiyo ndio changamoto.
Ili uweze kuzitatua changamoto zako, huwa unatumia njia gani?
Nachokifanya kama kunakuwa kipindi cha season tuseme, wavuvi wanakuwa wanapata, wanavua, kwa hiyo lazima mtu anakuwa anaweka balance. Kwa hiyo unapokuwa nafika kipindi kile ambacho biashara inakuwa ni ngumu, na mimi nachukua tena akiba ndo unawekea kwenye biashara, biashara zinaendelea.
Kabisa. Wanasema biashara za huku ukifanya lazima kuwa na uswahili fulani hivi, ushirikina na vitu kama hivyo. Hivi ni kweli?
Hapana, kila mtu anajua na imani yake. Katika utafutaji kila mtu na imani yake. Na maana wewe imani yako kutuma kwamba siwezi kupata mpaka nishiriki, utashiriki. Lakini ukiwa na imani kwamba Mungu yupo, unamtegemea Mungu, basi simama na kumtegemea Mungu, unafanya biashara.
Mtu anayetaka kufanya biashara kama yako ajiandae vipi yani?
Ajiandae, kwa sababu mimi biashara yangu kwanza ni ngumu, kwa sababu nakuwa mobile supply, yani natembea. Kwa kama natembea, kama mtu anahitaji kuwa yani yoyote jile atakavyokuwa amejiandaa kwamba anaweza kufanya, anafanya. Yani hakuna maandalizi kwamba sijui ajiandae nini na nini, yeye mwenyewe tu usafi wake, vyombo vyake, chupa, sufuria, basi anafanya biashara, Mungu na anampa riziki yake.
Wewe unajishughulisha sana na issue gani?
Mimi najishughulisha na kuvua samaki.
Uvuvi wa samaki. Ndugu yangu amesema kwamba uvuvi wa samaki huwa unakuwa kwa msimu sana.
Ndiyo, mvua samaki unakuwa kwa msimu. Kuna msimu wa kaskazi, wa kusi na wa matalai, wa umande.
Msimu upi kati ya hiyo inakuwa ni samaki wengi?
Msimu wa kusi.
Wa kusi ambao ni huu hapa.
Au msimu wa kaskazi. Ndio
Samaki wanakuwa wachache sana.
wachache.
Katika shughuli ambazo unazifanya kuvua baharini, unakutana na misukosuko, hali inakuwa ngumu, maisha na mizunguko yako inakuwaje?
Inakuwa magumu sana. Inakuwa magumu sana.
Kwa maana harakati ambazo unazifanya, kutembea usiku, nyakati za usiku sana huwa mnakuwa mna changamoto gani?
Usiku nakuwa siendi kwa sababu nakuwa naogopa sije nikaliwa na papa.
Papa. Papa wanapatikana maeneo haya?
Sana. Kuna mwaka mmoja jamaa ishatafunwa na papa kishakatwa mguu kama hapa.
Hapa hapa.
Hapa hapa Kunduchi. Kabaki abiliwili tu.
Sasa wale ambao wanaenda maeneo ya usiku, wanaenda wakati wa usiku kipindi kama hicho, mbona wengine wanajitolea? Kwa upande wako imekuwaje?
Wengine wanajitolea wao kutokana na maisha yao, naona bora kupata bwana, kama kupata kupata, kama kukosa kukosa. Ndio maana anaenda usiku.
Kwa hiyo unafanya sana wakati wa mchana.
Naenda asubuhi narudi mchana.
Unaenda asubuhi kuanzia saa 12 mpaka
12 saa 10 za alfajiri ndo naenda.
baada ya hapo ratiba inakuwaje?
Baada hapo narudi nyumbani.
Unapovua samaki unawapeleka maeneo gani?
Napeleka sokoni
Sokoni ambapo kwa wakina mama kama hawa wanafanya.
Napeleka sokoni hapa hapa kwetu Kunduchi lipo soko la samaki.
Katika shughuli ambayo unafanya, ugumu gani ulishawahi kuupata tangu unaanza shughuli mpaka hapa ulipo?
Nishawahi kuzama, nishalala siku 3 baharini.
Ndio, ilikuwaje hiyo?
Hiyo nimezama kwa upepo tu rafiki yangu.
Upepo, yani unamaanisha ulikuwa kwenye chombo?
Nilikuwa kwenye chombo, upepo umekuja mkali, tukazama.
Mlikuwa wangapi?
Tukalala siku 3, tulikuwa watu 4.
Hali ilikuwaje mpaka umekaa siku 3 baharini?
Hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu tumefika hapa mpaka juu, tukapelekwa mpaka hospitali wengine.
Chanzo cha kuzama.
Nahodha alikuwa hajajielewa kabisa. Kutokana na nini ule upepo unapokuja hakuuona yani, kwa sababu upepo mpaka nahodha anakuwa anauona, lakini upepo mwingine unakuwa huuoni kwa sababu tulikuwa tunatumia tanga, hatutumii injini ya mashine yani. Ndio maana tukazama kwa sababu tulikuwa chombo chetu cha ngalawa.
Kwa mlizama, mlikuwa chini kabisa ya maji.
Tulizama yani, tukizama kwa ngalawa tunakuwa tunaweza kuogelea, tupo juu juu hivi tunaogelea ogelea hivi.
Mliwezaje kutumia siku 3 na bado mkawa hai?
Unajua kipindi fulani hapa kulikuwa hakuna hata nani hizi simu, hakuna nini vyombo kama hivi faiba nini. Na ndio maana tukakaa siku 3, watu wamekuja kututafuta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, bahati nzuri ndo wakatukuta.
Chakula ilikuwaje, njaa nini?
Njaa changamoto yetu ilikuwa tunayo hiyo, kwa sababu ndio hivyo tena, ukiko baharini humu na njaa, kwa sababu hakuna kitu unachokiona chakula kule. Lazima unakuwepo unastahamili, lakini tulipofika juu tu ilibidi tutengenezewe mambo kama ya uji hivi nini, kwa sababu ile chumvi ile inakuwa inakwaruza hapa rohoni.
Baada ya kuzama na baada ya kuokolewa, maisha yalikuwaje baada ya tukio?
Maisha tena toka ile mipango ya Mungu tu, kurudi juu, tukakaa siku 3 4, tukapumzika, tukapelekwa hospitali, tukapona, tukarejea tena kama kawaida, mtu ndo kazi yake.
Na hiyo ndo sababu ya mpaka leo huwezi kwenda usiku.
Hiyo ndio sababu ndo mpaka leo siwezi kwenda usiku yani.
Umezungumzia swala la papa, uwepo wa papa na wanyama wengine wakali ambao wanapatikana baharini.
Ndio.
Hii hali inakuwaje na bado inaendelea mpaka sasa hivi?
Hamna, hali inakuwa cha kama hakupita tu. Yani mpaka sisi wavuvi wengine tumeshangaa sana bahari ya Hindi kwa papa anakula mtu. Kwa sababu bahari ya Hindi si sana kuwepo papa anakula mtu.
Kabisa. Bahari ya Hindi haihusiani sana na matukio kama haya.
Sana tu. Sasa wenyewe tumeshangaa, mara nyingine akasema mambo ya Uswahili sijui nini na nini, kwa sababu siku zote watu wanaogelea na hatujawahi kusikia kitu kama hicho hapo hicho.
Ni masuala ya uvuvi, wanasema bwana, ili upate samaki wengi lazima kidogo ushiriki, lazima kidogo we ndumba zijae kidogo. Hii imekaaje kwako? Ulishawahi kufanya matukio kama haya?
Si kweli. Isipokuwa tu watu imani zao za kishirikina ndio wameziweka mbele. Kwa sababu unaambiwa almushirikina finari jahannama, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu unaenda motoni.
Ndio.
Kwa maana hiyo ukienda baharini ukiamini unavua tu bila kumshirikisha Mungu wala nini. Zile ni imani zetu sio Waswahili tu.
Ukikutana na Mheshimiwa Rais akakwambia taja mambo ambayo unahitaji Kunduchi Pwani irekebishwe iwe kama inaongozwa kama masoko makubwa sana ya samaki, utamwambia kitu gani?
Nitamwambia atuletee maendeleo zaidi, kwa sababu Kunduchi Pwani hakuna maendeleo ya uvuvi isipokuwa watu wanatumia nguvu zao nyingi sana. Wanatumia nguvu zao nyingi sana sana tu. Naona yani wana vyombo hivi vya kizamani sio vya kisasa, tatizo lenyewe hawana vile vyombo vya kizamani. Naona. Na alafu vile vile Kunduchi Pwani wapo wavuvi wengi sana wanatumia kama haya maboti ya mbao, hapana hata maboti yale ya mafaiba yani ya kuvulia. Yani injini zake za maboti ya Kunduchi Pwani za nje, sio zile injini kama za ndani vile. Zile yale maboti makubwa kama wenzetu wa nani watu wa huko Ulaya huko. Naona Kunduchi Pwani hamna hayo.
Mtu anayetaka kufanya shughuli za uvuvi ajiandae vipi, ajipange vipi, au awe na mtaji kiasi gani?
Uvuvi wa kwetu sisi wadogo wadogo hauna mtaji. Isipokuwa kuna maboti ya fulani makubwa haya. Haya ndo uwe na mtaji, tena mtaji wa maana, wasipungue karibuni ya milioni 40, milioni 50.
Kwa sababu gani pesa imekuwa kubwa?
Kwa sababu ina mambo mengi. Una nyavu, una mashine kubwa spastini, naona una boi, chombo chenyewe hichi ambacho kinaitwa ndo boti. Ili boti ili karibuni shilingi milioni 40, milioni 20 ili ndo lazima ulipate mashine yake milioni kama 12 hivi. Alafu kuna nyavu vile vile haipungui milioni 20 mpaka kuiandaa ile nyavu yenyewe. Naona napata kitu kama hicho hapo. Sasa hapo haipungui kama milioni 40, milioni 50.
Bwana, haya ni maneno yake, anakwambia ili ukitaka kufanya shughuli kama hii jipange, lazima uwe na mkwanja, lazima mkwanja ulikuwa.